Somo ni juu ya kudhibiti taarifa mbaya katikati ya maisha yako. Kudhibiti taarifa mbaya katikati ya maisha yako. Somo ni juu ya kudhibiti taarifa mbaya katikati ya maisha yako, ili uweze kushinda katika vita ulivyo navyo. Lazima ujue kudhibiti taarifa mbaya ili uweze kushinda, ili uweze kushinda vita ulivyo navyo, ni lazima ujue kudhibiti taarifa mbaya. Somo letu linasema kudhibiti taarifa mbaya. Nikasema kudhibiti taarifa mbaya katikati ya maisha yako. Nikasema ili uweze kushinda vita ulivyo navyo katikati ya maisha yako, ni lazima wewe binafsi ujue kudhibiti taarifa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambao kwa asilimia kubwa umejaa taarifa mbaya. Katika maisha tunayoishi tunazungukwa na habari mbaya. Katika vita tulivyo navyo, aidha vita vya kiuchumi, aidha vita vya kiafya, aidha vita vya kihuduma, tunazungukwa pia na taarifa mbaya. Sasa ili uweze kushinda aina yoyote ya vita ulivyo navyo, ni lazima pia ujue kudhibiti taarifa mbaya. Taarifa mbaya ni moja ya silaha hatari ambayo huwa inamshambulia mtu na kumfanya ashindwe katika vita. Na katika maisha tunayoishi, mara nyingi wanadamu tunapenda kukutana na taarifa nzuri, lakini kwa bahati mbaya zimekuwa chache taarifa njema. Tusome katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, alafu niweze kuendelea kwa haraka kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ni ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Biblia inasema Ahabu akamwambia Yezebeli. Wafalme ni wa Kwanza sura ni ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanye hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho pamoja panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo ya hao. Naye alipoona hayo akaondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondolee roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate uliowekwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, Maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kudhibiti taarifa mbaya katikati ya maisha yako ili uweze kushinda aina yoyote ya vita unavyopitia, ni lazima wewe binafsi uweze kudhibiti taarifa mbaya zinapokufikia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona Eliya, tunajua habari za Eliya sana, na Eliya anaonyesha hivi ya kwamba alipambana vita vya kiroho, alipambana vita vya kiroho muda mrefu. Na alipambana na watu gani? Alipambana na manabii wa Baali. Biblia inasema, ukisoma sura iliyotangulia, Biblia inasema manabii 850 waliuawa kwa mkono nani? Wa Eliya. Maana yake alikuwa kwenye vita kali sana, na Mungu alimsaidia, na Mungu alisimama upande wake, na Mungu alikuwa akimsikia kila wakati. Ndipo wakati ambapo Eliya alishusha moto ukateketeza 50 wa kwanza, 50 wa pili, na ndipo ambapo Eliya alishusha moto ukateketeza ile sadaka ambayo ilikuwa imeandaliwa, na ndipo ambapo Mungu alijulikana. Mpaka leo watu wanasema na ijulikane ya kwamba yupo Mungu katika Israeli, kama vile Eliya alivyosema ya kwamba na ijulikane leo kwamba katika Israeli yupo Mungu anayejibu kwa moto. Hapa ndipo ambapo Eliya kama Eliya alikuwa kwenye vita nzuri, vita ambayo alipambana pamoja na Mungu, vita ambayo alikuwa anatembea pamoja na Mungu, na katika vita yake alifanikiwa. Ngoja nikwambie jambo hili, alifanikiwa kwa asilimia kubwa kuangamiza manabii wa Baali na kuzibomoa madhabahu za Baali ambazo bosi wao au mmiliki wao kwa wakati ule alikuwa Yezebeli. Na wakati ambapo Yezebeli amemiliki manabii 400 na 400 wengine na 50, wote wakawa wameteketea kwa upanga wa nani? Wa Eliya. Na alipokuwa amemaliza kuwateketeza, Biblia inasema Ahabu aliporudi, ambaye sasa alikuwa mume wake Yezebeli, aliporudi nyumbani akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya nani? Eliya. Nisikilize, akamwambia Eliya ameua watu wako wote, hakuna hata mmoja aliyesalia, hakuna hata nabii mmoja aliyesalia. Na kwa sababu hiyo Yezebeli yule mwanamke akasikia hasira. Nisikilize, akasikia hasira, lakini wakati anaposikia hasira akutoka yeye kumwendea nani? Eliya. Alijua kwamba katika neno mtu analolisikia lina nguvu. Akajua nikitoka mimi atajua mimi ni mwanamke, nikitoka mimi ataniua labda kama alivyowaua manabii 850. Lakini kitu cha kufanya, ninampelekea nini? Taarifa. Ninampelekea taarifa, na hii taarifa ni mbaya juu yake, ni lazima itamfadhaisha, ni lazima itamsumbua. Na kwa sababu hiyo Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya, akamwambia Eliya, miungu na wanifanye hivyo na kuzidi, kama sitakufanyia roho yako kama ulivyomfanyia mmojawapo manabii wale. Kesho wakati kama huu, kesho wakati kama huu, Eliya, roho yako itakuwa kwenye mikono yangu. Nisikilize, ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa Eliya. Eliya akashindwa kuidhibiti nini? Taarifa mbaya, ikamsababisha akaanza kukimbia. Akaanza kukimbia. Anakimbia nini? Anakimbia kwa sababu ya taarifa mbaya. Anakimbia kwa sababu ameletewa habari mbaya. Anakimbia kwa sababu amekutana na taarifa mbaya. Wapo watu ambao katika ulimwengu tulionao wana vita vya kiuchumi na wengi wameshindwa kwa sababu ya taarifa mbaya. Watu wanakutana na mtu anaanza kupambana kimaisha, unasikia hataweza. Anaposikia hataweza, automatically anajikuta anaacha kile alichokuwa anakifanya. Wataalamu wanasema hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa katika ulimwengu huu kwa kusikiliza maneno ya watu. Unanielewa kitu tunazungumza? Kile unachotaka kukifanya, Utafanikiwa tu pale ambapo utaweza kudhibiti taarifa mbaya zitakazokujia. Maana usipofanya kitu hawataongea, lakini unapoamka na kufanya jambo ndipo unapoanza kuongea. Usipofanya chochote hawatazungumza juu yako, lakini unapotaka kuamka na kufanya lolote ni lazima watasimama kupambana na wewe. Mungu atusaidie. Eliya akakimbia mwendo mrefu, akachoka, akamwacha mtumishi wake, mwambia kaa hapa. Yeye akaendelea zaidi. Siku moja anakimbia nani? Anakimbia taarifa ya mwanamke. Anakimbia nini? Anakimbia taarifa mbaya aliyoletewa. Kinachomkimbiza Eliya aliyeua watu 858 ni mwanamke. Tena hajatoka, amemletea tu taarifa kwamba kesho panapo majira kama haya roho yako itaifanya kama mmojawapo wa roho zilizoziua. Eliya akakimbia. Biblia inasema alipochoka akajilaza kwenye mretemu. Akamwambia Bwana, naomba nife, itoe roho yangu sasa. Kwa nini? Kwa sababu naona wivu. Mimi sio mwema kuliko baba zangu, naona wivu. Baba, katika jina la Yesu, wanao wako mbele za uso wako. Ni kweli kwamba wamepitia taarifa mbaya. Kuna ambao wamesema hawatasoma, kuna ambao wamesema hawatasomesha, kuna ambao wameambiwa utaona, kuna ambao wameambiwa maneno mengi, lakini Bwana, wewe ni Mungu. Ninaruhusu nguvu yako, ninaruhusu uwezo wako, ninaruhusu mamlaka yako, ninaruhusu ukombozi wa nafsi zao kwa jina la Yesu Kristo. Mauti zilizotokana na taarifa mbaya zikawaachie. Mauti za kwenye elimu, mauti za kwenye afya, mauti kwenye uchumi wao ziwaachie watoto wako hao kwa jina la Yesu. Eli alisikia taarifa hizi akafa, lakini watu wako hao Bwana hawatakufa. Watu wako hao Bwana hawatakufa. Eliya alisikia taarifa zile akakimbia, lakini wanao hawatakimbia Bwana, hawatakimbia Jehova, hawatakimbia Mesia, bali utasimama pamoja nao, utawasaidia kwenye maisha yao, utawasaidia maeneo yote ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, jina linalopita majina yote,